Msanii wa nyumbani Tanzania namzungumzia Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha ukubwa wake kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania kwa kuendelea kusumbua zaidi kwenye digital platform mbalimbali za kusambazia muziki kwenye upande wa Audiomack, Boomplay, YouTube, lakini pia kwenye upande ule wa Spotify ambao amekuwa akisambaza ngoma zake. Sasa Chati Tanzania wametoa orodha au bana takwimu za wasanii kutokana na namba zao za mapato au zile namba mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Leo ameweza kutoa chati akisema Diamond Platnumz amefikisha streams wasikilizaji bana 500,000 kwenye mtandao wa muziki wa Boomplay. Diamond anakuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa na kati kufikisha idadi hiyo ya streams milioni 500 kwenye mtandao wa Boomplay. So hongera kwake Diamond, hongera kwa management nzima, hongera kwa wasanii wa Tanzania, hongera kwa Tanzania kuweza kuwa na muziki ambao unakuwa top zaidi. Diamond anaongoza pia kwenye upande wa YouTube kusini mwa jangwa la Sahara kuwa na subscribers wengi zaidi, anampita mpaka David Wizkid ambaye ana 18.12, lakini yeye ana 18.1. So bana Diamond amekuwa ni msanii ambaye anapush sana muziki wake nyumbani Tanzania na amekuwa mmoja ya watu ambao wanazungumziwa zaidi. By the way, shout out kwa yeye ambaye amezidi kusukuma ngoma zaidi. Niambie ngoma gani ambayo unaikubali zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz. Naitwa Chris mwenyewe all the way hapa hapa nyumbani, sehemu pekee ya kuzipata hizi info.